Vizuri?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Hassan Chanila.
Hassan Chanila, unatokea wapi?
Ni mwenyekiti wa tawi la Chamazi Center inayopatikana Temeke, mkoa wa Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam? Mkoa wa Dar es Salaam.
Naam.
Umeshika tuzo hapa. Kwanza ni faraja kiasi gani kushika hii tuzo?
Naam. Ni faraja kubwa sana kwa tunapoongoza uongozi wetu kwa kuthamini matawi ambayo yanajitoa kwenye klabu yao. Ni tuzo tumepewa tawi letu la Chamazi Center kwa kuthamini mchango wetu mkubwa. Tunasafiri na timu, tunaipambania timu yetu kwenye kila nyanja na tumekizi vigezo hadi tumekuja kwenye mkutano mkuu.
Kwenye mkutano huu mkuu, pengine kipi hasa ambacho kimekuvutia kama mwanachama?
Kilichonivutia kubwa ni kwenye miundombinu.
Miundombinu kwa maana ya viwanja?
Kwa ajili ya ujenzi ambao unakwenda kuanza, ni kilio cha wanayanga miaka mingi sana. La pili ni kuijua thamani ya klabu yetu.
Ndio.
Tuna bilioni 100, mara tano ya makolo, mara tano ya makolo.
Bilioni 100. Mara tano eh?
Sijui namba tano naipenda vipi? Yaani goli tano, mara tano tumwazi, yani tano tano tu. Mara tano bilioni 100.
Wewe. Ndio.
Yaani Simba unapata tano, bilioni 100 Yanga Afrika.
Sawa sawa. Unadhani kwa tathmini ya mapato na matumizi ambayo imewasilishwa hapa na mwenyekiti pamoja na makamu wa rais wa Young Africans Arafat Ali Haji, pengine unadhani msimu unaokwenda kuanza 25-26 kwa bajeti hii ya bilioni 33 inakwenda kuwa msimu wa namna gani?
Naam. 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 Ndio tu utakuwa ni msimu bora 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 kuliko misimu yote ambayo nimewahi kuiona Yanga Afrika. Kwa sababu kwanza tumewekeza kwenye mambo mbalimbali. Tumeongeza thamani ya wachezaji wetu. Tumeongeza posho, tumeongeza bonus kwa wachezaji wetu. Tumeongeza gharama za mashindano makubwa ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Na imani utakuwa ni msimu bora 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 kuliko misimu yote.
Mchezaji gani ambalo wananchi Day mnalitamani kweli kweli lianze kutambulishwa?
Binafsi
Maana pale kati AI Mama Dudumbia, acha bwana, unapenda AI.
AI Mama Dudumbia. Mama Dudumbia, fundi mmoja wa mpira sana sana sana.
Kwa nini AI? Kwa nini amekuvutia Dumbia?
Anajua sana. Yule bwana anajua mpira. Mpira kuna sio wakati kucheza tu, kuna wakati kuna burudisha. Kile ni kiburudisho Mama Dudumbia.
Ai, kiburudisho.
Naam.
Sawa, umeshika tuzo lakini hapa naona kuna mchele umeushika.
Mchele upo. Au Yanga Afrika tuna jambo dogo na mchele upo, kuna tuzo na tuzo yetu kabisa wa kutosha.
Ai, ai, sio maneno tu. Na mchele upo wa kutosha. Mchele umo kweli umo? Hebu waonyeshe kwamba huku sio maneno tu.
Mchele wa maana. Mchele wa maana huu, mchele wa maana.
Mchele wa kwenda na kipilipili kwa mbali.
Mchele wa maana. Mchele wa maana na kapilipili. Una mchele nyama nyingi.
Na kapilipili. Ai. Ai.
Shukrani kwa GSM.
Bwana, mimi nikushukuru sana kaka.
Asante sana, nashukuru sana.
Enjoy msosi.